Hello viewers, welcome back to my channel. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. This my grandchildren. These are my grandchildren. My grandchildren, they are growing up. Oh, can you see them? They are growing up. Kuna mvua sana sasa, unyevu ni mwingi na ubaridi ni mwingi, ndio maana nimewawekea leo joto, nimewawekea haya majiko, lakini sio kwa ajili yao tu, isipokuwa today I want to surprise you. Do you know what? This is the new cage in the same room for those Kuroiler chickens. They are arriving today, tonight I mean. They are arriving tonight. So now I'm on my preparation to go to receive them where they will drop from Dar es Salaam. Kama ambavyo mnaona, hii ni keji namba 2 ambayo niliwahi kuwaambia kwamba tutakuwa na keji namba 2 ifikapo tarehe 18 kwa sababu tutaingiza vifaranga vya Kuroiler. This is the cage number 2, but this one is the cage number 1 with broiler. Wamekuwa wakubwa, unawaona eh? Wamekuwa wakubwa na unaweza ukaona nimewanyang'anya taa, nimeiweka mbali kidogo kwa sababu tuna nyingine hapo juu, so inawasaidia kuona. Kwa hiyo wanaendelea kula, lakini hapa nimeandaa hivi vibox kwa ajili ya kuweka vidumu vya maji, lakini hapa nimeweka hiki chakula. Unaweza ukaona nimeweka mafungu manne, 1 2 3 4. Kwa nini nimeweka hapa? Kuroiler wanakuwa na vifaranga vidogo vidogo sana, na uwezo wao wa kula pia unakuwa ni wa kulambalamba tu, hawawezi kuafford kupanda kwenye yale mabeseni. Kwa hiyo ninawawekea hapa kwa sababu pako safi na salama. Kutoka hapa watakula hiki chakula, wakisha kimaliza mpaka kesho watakuwa wamechangamka, wanaanza kuona redi. Kuku anaijua rangi ya redi mapema sana kuliko rangi zote unazozijua duniani. Kwa hiyo akisha kula hiki usiku wa leo, then kesho by saa 4 hivi, saa 5 AM tutawawekea mabeseni ya chakula ambayo ndio yale pale. Hawa tutawawekea vyombo vingine vya chakula ambavyo mtaviona kesho. Kwa hivi basi tutawanyang'anya haya mabeseni, tutayaosha, then tutaweka hapa. As you can see, hapa ndipo wale wanawali wetu 200 watakapokaa for a time. Lakini wakishafika wiki moja tutaunganisha hizi keji mbili ili tuwaachie wao, alafu hawa tutawapeleka kwenye mabanda ya kuku yale ya nje, kwa sababu tayari tunaamini watakuwa wamesha cover kabisa mabawa katika miili yao, na hivi ya upepo, baridi havitakuwa changamoto kubwa kwao. Kama unavyoona vyombo vya maji hivi ni vipya, vilinunuliwa kwa ajili ya hawa, lakini na hawa pia wanaoingia leo tumenunua vyombo vyao vya maji vipya 6 hivi hapa, unaweza ukaona vyombo ndo hivi hapa, na haya ni mapepe ya kutandika chini kabla ya magazeti ya mpunga, na vyombo ndo kama unavyoona hivi hapa. Lakini hapa tuna chakula starter. Starter hii hawatakula leo. This is toilet. This is my last born room because he is in school. Then we can use it to collect money. That's why we are doing this, but the toilet is free. Now this is starter. Tomorrow we are going to remove it, and this one starter number 2. Starter hii itafunguliwa tu baada ya wao kumaliza kula pre-starter. Kumbuka tulitumia pre-starter Kuwapatia broiler. Walitumia nusu mfuko tu, ndio tukaanzishia tukaingia na starter. Kwa hiyo ile nusu mfuko iliyobaki ndio hii hapa ambayo nimeanza kuwawekea hawa broiler. Wakishamaliza hawa ndiposa, wakishamaliza hii pre-starter ndiposa tutawawekea starter. Baada ya starter tutafuata grower. Baada ya grower, wakitimiza miezi 2 kamili naanza kuwachanganyia chakula. Lakini hawa wakimaliza starter wataingia grower. Baada ya grower wataingia finisher. Kwenye finisher ndipo tutakapoanza kuwauza hawa kuku. Baada ya hapo tumemaliza mchezo. Hawa watakapofika wiki 2, miezi 2, tutaingiza tena broiler timu ya pili. Hivyo kwa hivi nilitaka tu niwaonyeshe maandalizi ya hawa broiler. Kwa nini sijaweka majiko humu? Sijaweka majiko humu kwa sababu hii ni room moja, kuna joto kote kote, lakini not so bad. Wakija tayari nitahamisha yale majiko nitayaweka huku, kwa sababu wale pia wataambulia lile joto. Kwa hiyo kwa sasa ni maandalizi ya awali, ndio maana unaona hata maji bado hayapo, lakini pia unaona hata majiko pia sijayaweka huku, bali nimeyaweka huku. Nimeyaweka hapa pamoja ili anapotoa joto iweze kusambaa na upande wa pili. Kuna mtu aliuliza, mbona hayo maji uliowawekea hawa vifaranga siku ya kwanza yanaonekana kama ni ya kijani? Yale maji sio ya kijani, yale maji yalikuwa ya blue. Ile ni dawa ambayo tunawapa mwanzo kabla hawajala chochote, hawajanywa chochote, kabla ya kimiminika chochote, tunawapa ile inaitwa glucose. Ni glucose ya kuku, special kwa kuku. Kwa hiyo tunawapa ile glucose ili wapate nguvu kutokana na uchovu wa safari. Tukishawapa hiyo glucose, baada ya masaa 2 matatu ndo tunatoa na wenyewe wanaanza kula chakula, then tunawapatia vitamin. Glucose yetu ya kuku ni hii hapa, unaweza ukaiona ina vifaranga hapa juu. Hii ni glucose chick, nafikiri utakuwa umeiona vizuri, inaitwa glucose chick. Ndio maana ukiweka kwenye maji inabadilika rangi, anakuwa ya blue. Nadhani nitakuwa nimejibu maswali ya watu ambao walikuwa wanajiuliza. Lakini mwingine akaniuliza, mbona nimeona maji yako tena yamekuwa mekundu? Yale maji mekundu nimeweka vitamin. Vitamin hiyo inaitwa Amitoto. Is the best vitamin katika vitamin zote za kuku ambazo mimi ninazifahamu. Kwa hiyo niliweka vitamini ya Amitoto. Amitoto ni vitamini bora katika vitamini zote za kuku ambazo mimi nimewahi kuzitumia. I'm trying to look it if I can see and show you. Kwa hiyo Amitoto ukiweka kwenye maji, maji yanabadilika, yanakuwa kama mekundu au kama ya pinki fulani hivi. Kwa hiyo ukiona maji yanabadilika, ujue ni dawa ambayo inawekwa hapo. Na Amitoto mimi kwa uzoefu wangu ndo ninaona vitamini bora katika vitamini zote za chick. Amitoto ni hii hapa, unaweza ukasoma ukaona imeandikwa kabisa hapa Amitoto. Hii ni Amitoto, ni vitamini Amitoto imeandikwa ni vitamini kwa ajili ya kuku. Kwa hiyo mimi natumia hii na ninaona hii inafanya kazi vizuri sana kuliko vitamini nyingine zilizochanganywa na antibiotic. Kwa hiyo maswali yaliyokuwa yanaulizwa ndio kama haya, kama ambavyo mmeona, na hapa ndo maandalizi ya wageni wetu wanapokelewa leo around saa 2:09 p.m., not AM, 2:09 a.m. means ni kuelekea alfajiri huko, kwa sababu vinatoka Dar es Salaam kuanzia saa 4 ndo safari inaanza from 4 am, 4 p.m. ndo wanaanza safari from Dar es Salaam mpaka wafike hapa ni 2:09, 2:03 am. Kwa hiyo ndio maana tunafanya maandalizi. So today no sleeping, hakuna kulala leo, ni maandalizi na kusubiri hawa wageni.
Nawapenda sana, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili iweze kukua. Kwa wewe mgeni, karibu sana. Kwa wewe mwenyeji, tuendelee kuwa pamoja, endelea kushare, kucomment, kulike ili kwamba chaneli yetu iweze kukua. Wageni watakapofika nitawaletea pia muwaone, maana mliwaona hawa 100, mtaona wale wakiwa 200 ni namna gani wanaweza wakatosha kwenye hii keji na ni kwa namna gani tunaweza tukawamudu. Labda utakuja uniulize, mbona hapo umewaachia kona? Nimewaachia kona kwa sababu nimeshindwa kabisa kufanya alternative kutokana na room ilivyo. Kwa hiyo nimeacha pale, maana yake itabidi niwe makini sana kuwafuatilia. Nikiweka pale kitu nafikiri kitawasumbua. Kwa hiyo nimeamua niiache vile, lakini I will be a watchman kwa ajili ya kuwafuatilia hawa vifaranga ili wasiweze kulaliana na kuuana, lakini ni very risky. Kona kama ile haifai kwa vifaranga. Kwa hiyo ukiweza kuweka katikati duara unaweka. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu awatunze, usiku mwema. Nawapenda. I love you all.